Nataka niongee kitu kimoja, imani isiyotetereka. Lakini sifundishi, siko kana nahubiri, nataka nihubiri kwa muda mfupi, alafu tuombe, tuipishe ibada ya pili pia iendelee. Imani isiyotetereka. Imani isiyotetereka. Nimefundishwa sana imani ni nini, sifundishi huko. Naongelea practical. Unaifanyaje, unakaeje ukishaamini yote hayo, umeshaamini neno la Mungu, maana imani ndio kusikia neno la Mungu. Unaifanyaje sasa mpaka imani yako ikaonekana? Unaweza ukaona theology nzuri, unafahamu sana ufafanuzi wa imani, lakini unafika wakati wa kuionyesha imani uliyofundishwa, imani inapeperuka, inakuwa haipo. Lakini tuangalie wenzetu ambao walikuwa na imani isiyotetereka. Tusikilize tu hapa, alafu tumuombe Mungu atusaidie katika maisha yetu. Haleluya. Tunakwenda kusoma kitabu cha Daniel sura ile ya 3 mstari wa 15. Tumefika kwenye Biblia, tumefika sura ya 3 mstari wa 15. Naoandika 15. Biblia inasema, basi sasa kama mkiwa tayari wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema. Bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Nayo ni nani? Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadrach, Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, ewe Nebukadneza, hamna haja ya kujibu neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako na kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 37, Biblia inasema, Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako hili ambalo Mungu umeliruhusu tulisikia asubuhi ya leo. Ninaomba Bwana likawe neno lenye nguvu, likatusaidie ili tusimame kama walivyosimama ndugu zetu, ukaonekana wewe ni Mungu unayetetea, unayepigania. Tumekuamini Bwana na tunaomba tukuamini katika hali zote, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naomba nikushukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo nataka tuangalie kuwa na imani isiyotetereka. Kwa nini tunajifunza au tunakumbushana mambo haya? Kwa sababu sisi kama Wakristo wakati mwingine tumekuwa ni watu ambao tunamwamini Mungu muda wote, tukiendelea kujifunza, tunakuja kanisani, tunaelekezwa na tunafundishwa somo moja hata somo lingine, na wakati mwingine mpaka tunaimba yale tuliyojifunza na kuyaamini. Lakini tunapofika wakati wa kujaribiwa kwa yale ambayo tumejifunza, unakuta wengi wanashindwa mtihani huu. Bwana asifiwe sana. Lakini leo nataka nikuoneshe ya kwamba Mungu huyu tuliyemwamini, Mungu huyu ambaye tumetoa maisha yake kumfuata yeye, ni Mungu ambaye inapaswa tumwamini wakati wote bila kujalisha tunapita katika kipindi gani. Haleluya. Haijalishi unapita wakati gani, haijalishi mambo yamekuwa magumu kwako wakati gani, ni lazima tuendelee kumwamini Mungu ambaye tumejifunza habari zake. Na yale tuliyojifunza na tuliopitia huko nyuma yanageuka kuwa Shuhuda au catalyst ya kuchochea imani yetu kwa yale ambayo tunakabiliana nayo sasa. Na ndio maana nataka nikwambie mtu wa Mungu, ukiwa ni mtu wa Mungu uliyejaa imani katika Mungu, hata unapopita jambo gumu, wewe sio mtu wa kuonewa huruma. Mimi ninapopita katika msukosuko, wala usianze kunionea huruma. Wewe niombee kama unaweza. Kazi yako wewe niombee, mwambie Mungu mtie nguvu mtumishi wako. Lakini usinionee huruma kwa sababu ninamjua ninayemtumikia. I know the one I'm serving is a consuming fire. Kuna watu wamo makanisani bado hawajamuelewa Mungu tunayemsema, lakini Mungu tunayemtumikia tunamjua. Ninamfahamu Mungu anayeweza kupeperusha milima. Ninamfahamu Mungu anayeweza kuangusha miamba. Ninamfahamu Mungu anayeweza kutouch untouchables. Vitu ambavyo vinaonekana haviguswi vinaweza vikaguswa na huyu Mungu tunayemwabudu. Haleluya. Nikawa natafakari kitu kimoja. Pindi watu wamtumikia Mungu tuko mbele. Kuna watu wakaanza kushindana na kazi ya Mungu inayoendelea. Hawataki kazi ya Mungu ifanyike. Tulishuhudia kwa macho yetu wakipukutika mmoja baada ya mwingine. Haleluya. Wakati tafakari hapa nikasema, nikakuta wakati mwingine nasema Mungu, wakati mwingine tunaachilia moto mkali sana. Na mbona umetufundisha kusamehe? Yesu alisema wasamehe maana wajui watendalo. Bwana asifiwe sana. Lakini nikakuta natafakari kwamba sikiliza wewe. Sio wote wanaofanya vurugu hawajui watendalo. Yesu aliposema wasamehe hawajui watendalo, wale ni kweli walikuwa hawajui watendalo. Lakini wengine wanajua wanalolitenda. Wengine wanajua wanalolitenda, hao lazima washughulikiwe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wapo wengine wanajua wanalolitenda. Ndio maana Biblia ikasema usimwache mwanamke mchawi fanya nini? Aishi. Huyo anajua analolitenda, lazima ashughulikiwe. Si Biblia imesema hivi? Ni mimi ni Biblia. Usimwache mwanamke mchawi. Kwa nini usimsamehe? Kwa nini Biblia inasema msamehe mwanamke mchawi? Unajua Yesu aliposema uwasamehe hawajui watendalo, tumeunganisha kote. Wale walikuwa hawajui kweli watendalo. Kwanza walikuwa hawajui kwamba wanatengeneza wokovu wao wenyewe. Sababu kusulubishwa Yesu ndio walikuwa wanatengenezewa nini? Wokovu. They didn't know. Walikuwa hawajui kwamba wameingizwa kingi na jamaa. Walitumika kama vyombo tu. Sasa Bwana Yesu kwa sababu anakuja kufundisha. Bwana Yesu akataka amsurprise shetani kwamba wewe umedanganya watu ili wanisulubishe, ukidhani kwamba umewatumia wao kunikomoa, kumbe ndio unawaletea ukombozi bila kujua. Ndio maana Yesu ikabidi atangaze msamaha tu, Bwana wasamehe hawajui watendalo, maana wanajitengenezea wokovu. Yeye shetani anafikiri wanaua mwokozi, kumbe wanajitengenezea mwokozi. Huko nisiende sana, maana kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani isiyotetereka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tumeokolewa na Mungu. Tupo na Mungu aliye hai. Anaishi Jehova. Hiyo nayo kuambia kwamba tukashuhudia watu Mungu akiwashughulikia waliokuwa wanashindana na kazi ya Mungu. Akaibuka giant mmoja, yeye alikuwa na cheo kikubwa kwenye organization moja, sitakwambia. Akasema, hivi nyinyi kanawasumbua kanisa hili linawasumbua? Litawasumbua mpaka lini? Sasa mimi naingilia kati. Mke wangu hapa anafahamu yote haya. Sasa mimi nataka tulishughulikie lisiwepo tena mahali hapa, nasumbua sumbua. Kwa hiyo akasema leteni barua, leteni barua, leteni document ili sasa eti yeye apambane kushughulika na kazi ya Mungu isiwepo. I want to tell you, sio hadithi, sio nini. Napita siku moja maeneo ya Soweto, watu wanafahamu pale. Nikakuta ajali ya gari moja, kuja kuulizia, kumbe ni yule jirani wa kanisani ambaye anasumbua kazi ya Mungu isifanye nini? Isiendelee. Kapata sijui alikuwa kuna bia zake, sijui I don't know, kakunyuliwa pale, akaondoka pale pale na dokumenti zake ambazo amejiandaa kushughulikia kanisa Jumatatu, sijui alienda kushughulikia wapi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa hiyo ikatupa imani ya kwamba kazi hii anayoitetea ni Mungu mwenyewe. Kazi ya Mungu anayeitetea ni Mungu Mwenyewe. Imani ulio nayo, vile ulivyomwamini Mungu, nataka nikwambie, huhitaji wewe kujitetea, bali Mungu atakutetea. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa tumesoma hapa Daniel, tumesoma kitabu cha Daniel, tumeona habari za Shadrach, Meshach na Abednego. Unajua watu hawa ni wale vijana ambao walichukuliwa mateka pamoja na Waisraeli wengine, wakaenda mpaka Babeli, wakapata kibali mbele za mfalme na wakaonekana wanakubalika, kwa sababu kama ukisoma sura ya kwanza kabisa walionekana ni vijana bora kuliko vijana wengine wote wa elimu yao. Hivyo wakasimama mbele ya mfalme. Sasa siku moja, ukisoma sura ya pili, mfalme akaota ndoto. Alipoota ndoto akaisahau hiyo ndoto. Bwana asifiwe sana. Niliongea maneno kwa sehemu kwenye Morning Glory moja. Akasahau ile ndoto aliyoota. Alipoisahau akawaita watu akasema wamwambie tafsiri ya ndoto hiyo. Waganga wale wakachangamkia tena, maana wanajua kutafsiri ndoto. Kama walivyo watu leo wanapenda kutafsiri ndoto, wao ni wataalamu mabingwa kutafsiri ndoto. Lakini hapo walikutana na kisiki. Kisiki chenyewe ni kwamba mfalme ndoto yenyewe ameisahau. Anachokumbuka tu ni aliota ndoto. Ni ndoto gani amesahau. Kwa hiyo wewe unayekuja kutafsiri umkumbushe ndoto aliyoota na utoe tafsiri. Hiyo ikawa shughuli. Wakamwambia mchungaji, wakamwambia mfalme, umeomba neno gumu ambalo halijawahi kuwepo mahali popote. Akasema nyie wajanja, mnataka mnikwepe hapo kwa sababu mnajua nimesahau ndoto. Sasa kwa taarifa yenu, msipotafsiri, msiponiambia ndoto hiyo na kuitafsiri, mnachinjwa wote. Wakaona shughuli pevu hiyo. Lazima walipigiana simu. Niliongea hapa siku nikasema unafikiri waliacha hivi? Naamini walianza kufanya vitunguli vyao wamloge mfalme, ikiwezekana afe yeye. Lakini walishindwa. Wanafikiri walinyamaza hivi? Lazima walijipanga wafanyeje wakuozane na maana neno la mfalme lazima litimie. Lakini ashukuriwe Mungu, walikuwepo kina Daniel, Shadrach na Abednego. Lakini wakati huo watu wakamwendea Abednego. Wakamwendea nini? Daniel. Wakamwambia Daniel, hili ndilo tangazo la mfalme. Akamwambia aliyemtuma kwamba tulia, wala usihangaike, mimi nitamwambia tafsiri yake. Daniel akamwomba Mungu. Mungu akamfunulia Daniel yale ndoto aliyoota mfalme pamoja na tafsiri yake. Bwana asifiwe sana. Akampa tafsiri. Hiyo siongelei leo. Akampa tafsiri. Alimpa, aliona sanamu likubwa, akaona kichwa cha dhahabu na nini. Sasa ile dhahabu, kichwa cha dhahabu, yule mfalme akaambiwa ndio yeye, kwamba ndio mfalme wake. Bwana asifiwe sana. Sasa ile haraka kwenye sura ya 3. Kwa hiyo alipoambiwa yeye ndio ile dhahabu, unajua jamaa wa ajabu sana. Ukisoma connect pale. Alipoambiwa yeye vile, kwa hiyo sura ya 3 jamaa akachonga sanamu ya nini? Ya dhahabu. Si ameambiwa yeye ufalme wa dhahabu. Kwa hiyo akachonga sanamu la dhahabu. Akaisimika sanamu ya dhahabu. Alipoisimika sanamu ya dhahabu, akatangaza ya kwamba huyu ndiye anatakiwa kuabudiwa na watu wote ninaofanya nini? Ninaoongoza. Unajua alipoambiwa yeye utakuwa ni mfalme mkuu, akakosea, akachukua nafasi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Yaani akakosea, akachukua nafasi ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo akadhani na yeye sasa anaweza akaabudiwa, na akainua sanamu ya dhahabu kuwakilisha ufalme wake, maana ameambiwa yeye ndio ufalme wa nini? Wa dhahabu. Kwa hiyo maana kwamba watu waabudu ufalme wake. Kumbe my friend, nataka nikwambie, hata kama kiongozi awe mkubwa namna gani, afanye mazuri namna gani, afanye mambo mazuri na tukaendelea mpaka tukafika wapi, lakini kitu kimoja hata kipokea kutoka kwetu nacho ni kumwabudu. Hatutamwabudu mtu mwingine yoyote, ataabudiwa Mungu peke yake. Na ukifanya hivyo unakosea, na wewe mwenyewe utakuwa ni mtu wa ufalme mwingine, na jehanamu inakuhusu. Wa kuabudiwa ni Jehova peke yake, wa kuabudiwa ni Mungu peke yake.